Mke wako kuna sifa akizifikia anaitwa zaujatu mar'ia, na kuna sifa akizikosa anaitwa mraa. Na mwanamke akiitwa imraa, basi huyu ni mwanamke ana matatizo kidogo katika lile lengo hasatan la ndoa. Ndani ya Qur'ani wanawake wema wote wakiitwa zauja. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Zawj. Lakini mwanamke akiwa na shida ni imra. Daraba Allahu mathalan lilladhina amanu, sehemu ya kwanza, lilladhina kafaru, sehemu ya pili. Hapa kuna mraata Nuhin wa mraata Lut, lakini pia kuna mraata Firaun. Hawa wameitwa mraa, ndani kulikuwa kuna habari kidogo. Nabii Allah Zakaria alimuomba Allah mtoto, akaambia utapata. Asema rabbi ja'al li aya, si unipe alama. Na huyo mtoto namtoa wapi? Wa mraati aqira, wala hakusema wa zaujati aqira, wa mraati aqira. Mkewe Nabii Allah Zakaria aliitwa Imra kwa sababu kidogo alikuwa na matatizo na maneno makali kwa Nabii Allah Zakaria. Sasa Allah anasema miongoni mwa alama na ishara zake, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni kuumbiwa ninyi min anfusikum, kwanza kutokamana na nafsi zenu, azwajan, wenza wenu, wala si wake zenu. Mbele kuna neno niliwahishe, litaskunu ilaiha, kuna utulivu na utulivu nataka niupeleke ndani ya mwezi wa Ramadhani ili mpate utulivu, wake zenu watokamane na ninyi. Wangetokamana na majini na ng'ombe na wanyama, msingepata utulivu. Kwa hiyo wanawake ni kopi zetu sisi, lakini pamoja ni kopi zetu bado hawafanani na sisi. Wangekuwa na ndevu kama sisi na sauti kama sisi, tusingewaona kitu wanawake. Lakini Mwenyezi Mungu alipowatengeneza amewapa viungo 99 ladhatin, wana test, wana viungo 99 ambavyo vinatupa sisi utulivu. Ndio wanachuoni wasema almar'atu hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la kupata utulivu mkubwa sana. Utulivu wa nini? Nitaingia hapo ndani yake. Miongoni mwa viungo 99, viungo vitatu ndo namba moja ala rasihim, kiungo cha mwanzo kabla ya vyote, thadiyaiha, ni kile kifua chake mwanamke. Ndio wanachuoni wa sira sema alhurra au almar'ata hurra tamutu ju'an wala taakul bithadiyaiha. Mwanamke mstaarabu muungwana yuko tayari afe njaa sasa hivi, lakini hawezi kula kupitia kifua chake. So kifua chake ndo saga, ndo kiungo cha mwanzo mpaka sawadu a'dham. 99% ya wababa wakikutana na wanawake, sehemu ya mwanzo, asilimia kubwa wanatizama kile kifua cha mwanamke, na wanatueleza wanawachuoni, mtu akitizama kifua cha mkewe, lakini yatihi vitaminati fi jismihi, kuna vitamins ananyonya zinaingia kichwani mwake, na kama atalikurubia lile titi la mkewe hakatazwi. Wanasema deal with her apparently au death with him apparently. Akilisogezea basi ile akili yake pia inapata kuwa hai. Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Utulivu wa kitu gani? Ala rasihim, utulivu wa mwanzo. Ndio maana nasema napeleka Ramadhani, hutuba fupi sana. Utulivu wa mwanzo ambao ndio muhimu, utulivu wa maisha. Hayo mengine tafsiri wewe, maisha yako, dhiki zako. Research ya Kiislamu wanawachuoni wasema laqad iktashafna fil islami alazima, tumefanya uvumbuzi katika Uislamu, watu wengi hufanikiwa baada ya tendo la zawaji.
Watu wengi hupata uchumi na kufunguliwa mikono baada ya tendo la kuoa. Fanya bahthi, fanya tafiti, anza na wewe mwenyewe. Kama unamiliki baskeli au pikipiki au nyumba au gari, ilikuwa ni kabla au baada? Mimi mwenyewe kama khatibu wa leo, alhamdulillah, namiliki gari pengine moja, pengine mbili, lakini wallahi kabla sijaoa sijai kumiliki gari wala sijai kumiliki nyumba wala sijai kumiliki hata baskeli. Nilivyooa tunaona vimekuja kuja, lakini si mimi peke yangu, mpaka Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anaambia lam yajidka yatiman faawa, wanaokuzomea kumwambia Muhammad, huyu Muhammad, innal ladhi yumbihi khabarun minas samaa qad qalahu qad jafahu, aliokuwa akimtonya habari za mbinguni, wahai umefungwa, ni mamnu, hauji, umekwama. Qad jafa liman jafa, keshaachwa, keshabwagwa, hana details za mbinguni. Mwenyezi Mungu akaingilia kati, akaambia wadhuha waqtu dhahiya, na watia mchana, wadhuha wallayli idha saja, kisha ma wada'aka rabbuka wama qala, hajakutupa Mola wako Muhammad wala hajakuachia mkono. Akamhesabia adhaimul umur, mambo ya umuhimu kumpa, akaambia lam yajidka yatiman faawa, wewe tulikukuta sisi wewe ni yatima, tukakukusanya pale kwa Aba Talib. Mahalla shahid wa wajadaka ailan faaghna, tukakukuta maskini Muhammad, ra'yuhul ghanam, mchunga mbuzi tu, unakwenda Syria kufanya biashara, huna chochote, ulikuwa sifrul yadain, wa wajadaka ailan lakini faaghna. Tulivyokukuta sisi ni maskini, tukakutajirisha pale baada ya kumua Sayyida Khadija binti Khuwailid. Ulivyooa tu tukafungua mikono yako. Ndio ulama wakimtaja Khadija utasikia Khadijatan man Khadija wa ma adraka man Khadija. Ukijua mkeo ndo anakufungua mikono. Mtume wallahi ashawahi kusema ma abdalani Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hajawahi kunipa kheri katika dunia kama kumpata bibi yule. Amanat bi yauma kafara binnas, aliniamini watu wamenikufuru mimi, lakini mahala shahid wa atatni malaha yauma haramani annas, akanipa pesa zake siku nilinyimwa kubwa zaidi. Wa atatni Allahu waladan minha, Mwenyezi Mungu akanipa watoto kupitia kipenzi huyu. Man mithluha, nani utamfananiza naye mke kama huyu? Ndio maana tulivyofungua fathu Makka min jalasimi shirki wal kufur, kutokamana na virusi vyote vya ukafiri, tuliingia pale Maka katika fathu Makka na jeshi la askari 10,000 au 12,000. Tuliingia pale tunapiga takbira la ilaha illa Allah wahda sadaka wa'ada wa nasara abda wa azza junda, peke yake wa hazama al-ahzaba wahada. Wakati tumepata ushindi kama ule, watu wanamuuliza Mtume, fa aina tanzil ya Rasulullah, wewe unashukia wapi? Asema fa aina anzil akhadhu dari wa kullu ma amlik, nilinyang'anywa nyumba na mji mzima, lakini insibuni khaymata amama kabru Khadija. Allah, niwekeni hema langu kwenye kaburi la Bibi Khadija. Siku ya ushindi kama hivi ukakae makaburini Mtume. Yani Mtume alikuwa anatuonesha sikufikia hapa katika futuhati nyingi, walaqad nasarakumullahu fi mawatina kathira, sijui wa yauma Hunain, umenusuriwa huku na huku. Anasema ushindi wote sikufikia hapa isipokuwa ni sapota ya mama huyu, sikufikia hapa kabisa. Ndo wanasema inna waraa kulla rajulun adhim imraa, kila nyuma ya mwanaume aliyoleta tahawul taghayyura, aloleta mabadiliko makubwa katika dunia, hakufika hapo isipokuwa kwa sapota ya mwanamke. Narudi pale pale, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Sasa nakuja hapa, utulivu wa mwanzo Kufungua riziki. Unajua wanaume wengi wallahi wamefungwa mikono. Ukisema damu, ukisema machozi, kuna machozi ya aina tisa yaogope machozi. Hata akililiwa nabii, haya machozi lazima yamtie mkononi, yamtingishe kidogo. Nabii Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikimbia, watu wake wakammiminia machozi. Mji wa Ninawa ulitoa machozi mpaka kuku mpaka ndege. Allah akatutangazia kwa sababu ya machozi yale, wadhannun, akapewa jina si zuri na yule mtu wa samaki yule, idhahaba mughadhiban, aliondoka na hasira zake, hajali huku nyuma kutakuwaje, watu wanalia. Fanada fi dhulumati lailati dhalma, tukamwita katika kiza, katika misukosuko, alipata msukosuko. Kisha tukamwambia Yunus, anta turidu wa ana uridu wa la yakunu illa ma urid fa in sallamta li al-amra fi ma uridu kafaituka ma turidu wa illam tusallim li al-amra fi ma uridu ata'abtuka ma turidu wa la yakunu illa ma uridu. Wewe unataka na sisi tunataka, yako hayawi, tekeleza tunayoyataka. Kuna machozi ya lawama huku nyuma, kuna machozi nyuma huku. Matone mawili Mungu anayatafuta, ameyadhamini, ameyanunua. Tone la damu linalotoka kwa ajili yake na tone la chozi. Mwenyezi Mungu anapenda kuona chozi linalomhusu yeye. Usipende brother mke wako kumiminishia machozi, maana kuna machozi ya sumu wanawake wanatoaga, Kuna machozi ya laana na kuna machozi ya baraka. Tone moja la mkeo likitoka la chozi la baraka, basi wewe unafanya mambo ya kiilahia. Sijui hizi gari nimenunua saa ngapi, sijui hizi nyumba namilikije, naona mambo yanaendaenda. Haya ni mambo ya kiilahia. Unatengeneza mambo ambayo huyamudu, nyuma kuna machozi. Lakini mke wako akikumwagia chozi la huzuni na laana, basi kila tone moja linashuka na matilioni ya neema na matilioni ya laana. Ndio maana unakuta wanaume wengi hawafanikiwi, wana madeni makubwa, wana maradhi hata hawajulikani wanaumwa kitu gani, wanasafa kila kukicha, kumbe nyuma kuna mwanamke. Unajua kuna chozi pia linalomsindikiza mwanaume. Ogopa machozi ya wanawake. Wanasema wanawachuoni katika hii dunia wanawake wengi wanalia zaidi kuliko kufurahi, na dunia imezungukwa na machozi yao. Mke wako anavyokulilia, au kuna binti maskini we, wanawake wanalia kweli kweli. Yaani wanawake wanalia muda mrefu, Januari mpaka Januari, mwaka mzima wanalia, Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine wanalia. Wako baadhi ya wanawake wanalia. Ulimtongoza zamani, ukacheza kidogo na zile hisia zake, ukamapproach nitakuoa, ukamharibia usichana wake, ukamtia na mimba, kisha ukamkataa mzima mzima, ukamwambia hiyo mimba kama ni ya kwangu basi nibebeshe mwenyewe. Akapigwa vibaya binti wa watu nyumbani, akafukuzwa nyumbani na shuleni wakamtimua, hatuwezi kumsomesha mzazi. Sasa huyu binti analia peke yake, tumbo linaanza kukua la mimba, akilitizama tumbo anaanza kumwaga machozi. Anaenda kliniki mwanamke, kila akilitizama tumbo lake analia, mpaka siku anajifungua peke yake, anakuwa single mother, analea mtoto bila ya baba. Huyu mwanamke anatoa machozi, hana maisha, anabeba kitoto mgongoni, anazunguka huko mtaani, anatafuta maisha, kila akifikiria anatoa machozi. Unakuta kuna baadhi ya wanaume wengi hata ndani ya ndoa hawadumu, sakan, utulivu haupatikani. Anaoa mke huyu anaacha, anaoa huyu wanaachana. Mbona ndoa zinakusumbua brother? Kumbe mtaani kuna machozi ya binti yanamsindikiza. Tuachane na huyo. Wewe mwenye mke wako ambaye umeozeshwa ukatukusanya msikitini hapa, litaskunu ilaiha, hapa kwenye litaskunu, wanasema wanachuoni hii dhamiri ilivyo, si kwamba utulivu wa maisha, wa riski, wa mapenzi unatokamana na mwanamke alivyokuwa mweupe, alivyokuwa mzuri, isipokuwa kuna baadhi ya vitu. Angalia, litaskunu, tupate utulivu kutokamana na wao. Ina maana hao wanawake au mkeo, kuna vitu kama atakubali kuvitoa, wewe ndo utapata utulivu.
Na kama hajavitoa vitu hivi, hata awe mzuri kiasi gani, hiyo ndo kamba yako ya kujinyonga. Ndo utapata presha na sukari, utatembea na kipimo. Unaye mtoto mzuri ndani, lakini roho juu. Wangapi? Lengo la kuoa halipatikani. Tuulizane Ijumaa ya leo, wewe ndoa yako unajivunia au unavumilia? Kama unajivunia sema alhamdulillah. Nikupe siri, password 5, nimemaliza khutba. Haya mambo matano kila mwanaume aende nayo akamfanyie mkewe. Ukifanya hivi mke wako atakupenda. Ukimuonesha mkeo mapenzi, utapata kila kitu kupitia kwako, kupitia yeye, na mikono yako Mungu ataifungua. Baraka ya maisha itaanzia hapo. Hawa watu wa nyumbani wana mafungamano makubwa na maisha tuliokuwa nayo sisi. Jambo la kwanza kabisa, wanawake wana sifa nyingi wanazotaka kwetu sisi, lakini mukhammasa, ukichukua hizi sifa tano, ndoa yako ambayo ilitaka kuvunjika itakuwa mpya na itakuwa ni zawadi kwako wewe ambaye ulioa zamani, mzee wewe. Ukinisikiliza sifa tano hizi utapata faida. Wewe ulooa karibuni utakuwa umepata faida, na wewe unaojiandaa kuingia ndani ya ndoa umepata faida. Tunachotaka ni kukimbiza ugumu wa maisha. Hizi sifa tano wanazitaka. Sifa ya mwanzo, wanampenda wanawake wote mwanaume atifun wa latifun. Wanampenda mwanaume romantic, mwanaume mlaini, mwanaume anayejua kubembeleza, asokuwa mgumu mgumu, asokuwa na maneno ya kujeruhi. Mwanamke ameumbiwa istimaa, mwanaume ameumbiwa nadhar. Wanaume wameumbiwa kutizama tu, akiona ndo anapenda, lakini mwanamke kaumbiwa kusikiliza, anataka asikie umemwambia nini leo mke wako. Wanampenda sifa ya mwanzo mwanaume romantic. Hawampendi mtu anaye clash clash, achana na mimi, usiniambie. Wanampenda mwanaume mwenye ubembelevu, na aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Tena akaongeza wa altafahum bi ahli, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqa wa altafuhum bi ahli. Ndo latifu hiyo, ndo romantic hiyo. Mzuri wenu, mbora wenu Waislamu, sio yule aliyotoa hutuba leo, sio imamu atakayesalisha leo. Mbora wenu ni yule atakayekuwa mbora nyumbani kwa mke wake. Kisha akasema, mnataka kujua ukamilifu wa imani ya Muislamu, si kujipiga na maremba peke yake, ni yule mwenye tabia nzuri, alafu alokuwa romantiki kwa mke wake. Hilo lichukue, uwe na imani thabiti, upate kufungukiwa milango yako. Sifa ya pili, wanampenda mwanaume karimu, mwanaume ambaye ni karimu sakhiyun. Hata Mwenyezi Mungu anampenda mtu mkarimu, mtu mtoaji. Mgharamikie mke wako, mpe mke wako, mpambe pambe mke wako, mpe ziada mke wako, nenda mbio kwa ajili yake yeye, ni matlaba yako. Na Mtume akasema katika sifa hii, katika haki sita za mkeo, umlishe pale unapokula wewe, umvishe pale unapovaa wewe. Leo ya lalasaf, ukiona wanawake wengi wamependeza, wallahi hawajapendezeshwa, wamejipendezesha wenyewe na ile dhulma kubwa. Ukimwona mwanamke ana kitenge, basi kanunua mwenyewe, kauza ndizi, wewe unafanya nini ndugu yangu Muislamu? Na baya zaidi, kuna wengine wanalishwa kabisa na wake zao. Kipita barabarani, wanawake wengi wamejaa huko, wanahangaika, yuko bwana ndani, yeye mtu wa maskani na kulala, hana khidma yoyote. Uislamu hauko hivyo. Hata kama utamuoa mwanamke mwenye asili ya mali, lakini sunna ya maisha utafute njia ya kumpa hata kidogo, mwanamke anapenda. Kinyume chake atakuona mzigo. Sifa ya pili, wanampenda mwanaume karimu. Sifa ya tatu, wanampenda mwanaume nadhifun, msafi. Wanawake wote wanaipenda hii sifa. Anakupenda, unaweka ndevu vizuri, nguo yako ile kanzu yako unaipiga pasi, wanapenda, wanavutika. Angalau ukimkumbatia anasikia hasikia harufu za aturi na manukato. Anapenda mwanamke vitu kama hivi, asione wanaume wengine tu ndo wasafi, mme wake muda wote tu yuko mchafu, huwa hawapendi wanawake. Na Mtume alikuwa zaidi ya hivi sallallahu alaihi wasallam.
Mtume mwenyewe anasema Uislamu ni usafi, mpaka akasema hatuenda peponi mchafu. Hii sifa ya tatu. Sifa ya nne, wanampenda mwanaume sabirun, mwenye subira, mvumilivu. Sio mke tu akihamaki akileta tempa na wewe tempa kidogo tu na talaka ushaandika. Hapa lazima ukae. Mwanamke saa nyingine anaomba talaka bila kujitambua. Sasa baada ya pale wewe tulia kidogo, mbembeleze, yaishe basi. Sio kidogo tunakuacha. Ndio maana umeacha wengi sana. Umeacha wengi, wengi umeacha. Kuacha si jambo zuri. Mtizame Safiya binti Huyai. Kidogo Mtume alikuwa anamwacha, akamwambia we unataka umwache kati ya wake zako bora peponi? Anasimama kiamu huyu. Hakuna mambo ya kuachana achana bila sababu za msingi. Adna sababu tu wewe unaandika talaka tu, na talaka ndani mwako imening'inia, si bakora hiyo, usiseme hivi. Unajua talaka inachukua nafasi ya tazu arshur rahman, tahtazu, inatingisha arshi ya Mungu. Na wewe ukirudi nyumbani kitu kidogo, nitakuacha bwana, tuachane kaa vipi? Nitakuacha sasa hivi. Usio unasema maneno haya. Haya maneno si mazuri. Hata mwanamke naye muonye asiwe mukhtalia, kidogo tu tuachane, aseme hivi. Sifa ya mwisho, wanampenda mwanaume amirun, mwanaume mwenye maamuzi yake mwenyewe, sio kila kitu anaamuliwa na ukoo. Ndoa ina walimu wengi kila upande. Haya ni makosa. Hizi sifa tano ukizifanya utakuwa miongoni mwa wanaume bora kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, lakini pia utakuwa umemridhisha mke wako. Mke wako amejitoa kimasomaso kutoka kwao kuja kwenu, hajui utampa maisha gani, amefuata mapenzi. Mapenzi ni hayo. Ukimpa roho yake ikicheka, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu atakuondolea ukali wa madeni ili umtunze. Mwenyezi Mungu atakupa kwa sababu katoa tangazo Allah, waashiruhunna bil ma'ruf, ishini nao kwa wema wanawake. Uislamu umemtizama mwanamke mara nyingi kuliko mwanaume, umemfadhilisha sana mwanamke. Na wewe vile vile mtunze mke. Baada ya kuyasema haya, Ramadhani si ndio imeingia? Wanawachuoni wanasema ili tufanikiwe kuna laqamun tadfa naqamatun, tuwe na tabia ya kulishana, kufuturishana, kwa sababu tonge moja ndani ya Ramadhani linafuta ghadhabu za Allah. Wanasema mlishe mamako, mfuturishe jirani, Muislamu mwenzio, lakini mke wako mpe matonge mawili. Tonge moja liende tumboni mwake, mlishe chakula. Tonge la pili liende moyoni mwake. Kwa hiyo kwa maandalizi ya Ramadhani, wanawachuoni wanasema pia tujipange kwa Ramadhani kuwaridhisha wake zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie ndoto zetu, ndoa zetu zidumu daima dawamu. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullah min sama'il lahwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من بقية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأنيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسلوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.